Alright, bado tunaendelea na E News kupitia EastAfricaTV, the news you never knew you knew. Na sasa hivi ni time ya story ya town. Na leo bana tuko na msanii wa comedy nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mkono. Tuliwahi kuletea story I think wiki moja au mbili zilizopita hapa kwenye E News. Mke wa Mkono wa ndoa alikuwa akilalamika kwamba mume wake huyo amemkimbia na amemwachia madeni mengi ya kulipa peke yake. So leo tumemtafuta Mkono kwenye E News na Mkono mimi anazungumza na kusema kwamba yeye ametengana na mke wake almost kwa mwaka mmoja na nusu mpaka sasa hivi, lakini pia amezungumza kisa cha yeye kuachana na mke wake, na amesema kwamba mke wake huyo haelewani na ndugu zake, na Mkono amempa ruhusa mke wake aweze kuolewa na mwanaume mwingine yote. Na kuhusu madeni amesema kwamba anajichanga na baada ya project yake kuisha basi atalipa madeni yote ambayo anadaiwa. So leo mwangalie Mkono akiwa anafunguka kwenye E News.
Basi akanambia tukope hela.
Kopa hela tena?
Ehe, tukakopa hela ambayo ni black.
Shingapi?
1.5 milioni. Hiyo 1.5 milioni nilichukua hati ya nyumba ya babangu ndo nikaiweka.
Nilioa ila nimeacha mke.
Unasema ulioa?
Mke nimeacha na mwaka na miezi 4 sipo kwenye ndoa. Nimemwacha mke wangu, nimempa talaka mwezi wa 7.
Umeacha mke?
Yep.
Baba, watu wanatafuta mke baba, wewe unaacha baba.
Ya, nimeacha mke.
Yapi makubwa ya uache mke?
Kilichonifanya nimwache mke ni mambo ya kifamilia. Leo hii mke nilomuoa aongei na bibi yangu mzaa baba. Hilo ni tatizo. Na nilivyomwacha tu mke wangu, mtu wa kwanza kuniita bibi yangu mzaa baba, akanambia Mkono, pole. Bibi yangu mzaa baba. Kwa hiyo aliniona ninavyokuwa ninateseka, kwa sababu kwanza mke wangu alikuwa haendi sawa na familia. Ukimwambia mbona hivi, anakuambia kwamba oh, hawanipendi. Mbona huko hawanipendi. Kwa hiyo ikawa sasa familia yote haimpendi yeye. Hilo ni tatizo baba hilo. Hapo. Unaelewa? Baada ya ndoa imeendaenda imeendaenda, mke wangu akaanza kuniambia kwamba mara nguo zake za ndani hazioni zinapotea, mara sijui hivi na hivi, ndugu hivi na hivi, ndugu hivi na hivi. Unajua ujana. Mimi nikamsikiliza sana nani? Mke wangu, sawa eh? Kwa hiyo siku moja niko zangu nimekaa zangu maeneo fulani.
Sisi sijakuelewa, unasema nguo za nini zinapotea?
Nguo za ndani. Anakuambia nguo za ndani nilianika zinapotea, sizioni. Yaani kuna vitu vikawa vimeingia. Nadhani unajua kwamba mke unapokaa naye kwenu anakuaje. Nikagundua tu kwamba huyu anataka tu tutoke. Lakini kipindi kile nimebase sana kwa nani? Kwa mke wangu. Kwa hiyo siku moja mwanangu ujana tena nimeenda nimekula vitu vyangu baba, nimerudi zangu homu, anzisha sana fujo dada yangu baba moja mama moja nikamtia vibao. Mdogo wangu ananifuata nikapigana naye, bibi yangu mzaa baba nikamsukuma nikamwambia niacheni. Asubuhi nikatoa vitu nje. Nikachukua gari nikaenda kupanga Magomeni. Kodi mimi 300,000 250,000. Sawa? Pale pia kodi kaja kazingua baba. Nikarudi tena Mango, nikachukua nyumba nzima. Baba pale tena kodi ikazingua, nikarudisha vitu ukweni. Hiyo ndoa basi ujue ina baraka. Na kwa nini ina baraka? Wazazi wangu, yani ndugu zangu walikuwa wako fair. Mpaka bibi yangu mzaa baba naye kumbe kupo anaumia. Kwa hiyo nikajikuta narudi nyuma baba baada ya kwenda mbele. Kwa sababu ni maana ya kuoa, unapiga hatua na unapooa lazima uangalie mambo yanaendaje ili mafanikio yaone ya ndoa yako. Lakini toka nilivooa kaka, mimi narudi, wanaonijua watakuwa ukiwauliza watakwambia, mpaka wakaniambia Mkono, mbona umechanganyikiwa siku hizi? Nikamwambia ndio hivyo maisha ya ndoa. Kwa hiyo nikagundua kwamba mimi na yule mke wangu upepo haupo kaka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaandika talaka, umeelewa? Na swala la madeni, wakati yuko na duka akaniambia mume wangu mimi nataka nikope, nikamwambia sawa. Lakini mimi sikukopa, ila mimi nilikuwa kama shahidi wa mke wangu. Umeona? Mkopo wa kwanza nilikuwa mimi na dada yake ndo mashahidi. Mkopo wa pili nilikuwa mimi na baba yake, mkopo wa tatu nilikuwa mimi na baba yake mashahidi. Unaelewa? Kwa hiyo anaponiambia mimi nadaiwa nakuwa nashangaa.
Talaka hazijatimia?
Zinataka ziwe ngapi?
Tatu.
Sio lazima tatu.
Unasema?
Sio lazima tatu. Sheria dini ya Kiislamu, ukiachana na mke wako ndani ya miezi 3, dini ya Kiislamu mmeachana.
Mama anataka talaka.
Nimeshampa talaka yake. Ananiambia mashahidi, nilivyo sikuwa na mashahidi. Nimempa talaka mbele ya baba yake mzazi.
Anadai baba sio shahidi.
Shahidi ndo alioniozesha. Na ndio alioniozesha baba yake.
Baba yako mkwe anaitwa nani?
Ali.
Baba yako mkwe anaitwa Ali. Mzee Ali, uko tayari amuozeshe binti yake tena?
Sio mke wangu, amuozeshe. Napambana kulipa hiyo deni. Anaosema mimi ananidai kwa sababu sitaki kudhalilishwa.
Upo tayari Mzee Ali amuozeshe binti yake tena?
Amuozeshe popote pale. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, naruhusiwa kuacha. Nimeacha. Tena ninarudia tena, nimeacha, nimeacha, nimeacha. Mimi ni binadamu, sawa, na feelings zangu kwenye kichwa, sawa. Nikaona ngoja nipumzike kwanza. Kwa sasa hivi nimeamua, nimefanya hiyo kazi. Naomba mashabiki mniunge mkono, muinunue kazi yangu inaitwa Jirani.
Nimecheza mwenyewe na vijana wangu, sawa bwana. Kwa hiyo wa support kazi yangu. Wakanisapoti mimi, wanakuwa wamesupport Mkono kulipa deni. Kazi ndio hiyo. Ili na wao wajisifie kwamba nimemchangia Mkono kwenye deni lake. Mbona tunachangiana kwenye matatizo mengine ya kuumwa umwa, kuona hili pia wanunue kazi yangu. Yep.